Mechi ya Fulham nitatoa maoni yangu kabla hujatoa maoni yako. Mechi ya Arsenal niliona timu tofauti kabisa. Nilianza kuamini, nilianza kupata dreams ambazo huenda ni dreams za ajabu. Nilianza kupata hallucinations. Nikasema kwamba ikiwa Manchester anacheza hivi dhidi ya Arsenal, kwa sababu tulimpini Arsenal dakika zote 90 ile mechi, alikuwa acheze kabisa. Nikasema akifanya hivi manake mechi dhidi ya Fulham, mechi dhidi ya timu zingine hizi Burnley na nani, itakuwa ni mechi rahisi kushinda, lakini imekuwa tofauti katika mechi ya Fulham. Kwa hiyo niliamini kwamba timu imeimprove kwa asilimia kubwa sana, na nikasema kwamba tukipata kiungo, tukapata na goalkeeper maybe top 4 itakuwa rahisi zaidi kupata. Lakini baada ya kuona mechi ya Fulham, mimi binafsi niliona dakika 30 za mwanzo Manchester dhidi ya Fulham alicheza Manchester nzuri sana, ilitengeneza nafasi nyingi, ilikuwa ina press vizuri, kila kitu kwa sahihi. Lakini baada ya hapo tuka drop off, baada ya kukosa penalty tuka drop off, alafu then hatukurudi tena kwenye mchezo na wakabadilika. Fulham wakawa ni bora zaidi kuliko kwa sehemu kubwa sana ya mchezo, na alipofanya substitution pia ikawa ni hatari zaidi, wakatufunga goli na kuweza kusawazisha. Wewe unaonaje? Unafikiri ukilinganisha timu ya msimu uliopita iliyocheza na msimu huu, do you think kuna angalau hata asilimia kidogo ya improvement au unafikiri ni ile ile tu ya msimu uliopita?
Nafikiri improvement ipo kwa maoni yangu, ingawa si kwa kiasi kikubwa, lakini improvement ipo kiuchezaji sana sana, kwa sababu last season nilikuwa nikikumbuka United ilikuwa ni timu ya butua butua. Mpira unaanzishwa kwenye safu ya ulinzi, inapigwa tu pasi ndefu mbele, wachezaji wakagombanie, limradi tu bora liende. Lakini kwa sasa hivi nachokitazama kwa United, unaona timu inatengeneza mashambulizi kutokea eneo la chini, eneo la beki, eneo la kiungo, wachezaji wanaposesi mpira, lakini muda mwingi mpira unachezwa uwanjani, hautoki nje. Kwa hiyo naona kuna maendeleo kwenye kikosi, lakini maendeleo ili yatimie kwa 100% lazima timu ipate matokeo mazuri uwanjani. Kwa hiyo nafikiri walichokosa kwa sasa hivi United ni kutengeneza tu ule utulivu na ufanisi katika eneo la ushambuliaji ili timu iweze kupata matokeo mazuri. Nikitazama mechi iliyopita kwa mfano dhidi ya Arsenal, kama ingekuwa ukicheza vizuri kwenye mechi ndio unapata matokeo ya ushindi, basi ile mechi United walistahili kupata alama tatu kabisa, lakini unaona pamoja na kucheza vizuri lakini mwisho wa siku ile scoreboard pale ndio inaenda kuamua nani mshindi. Kwa hiyo kwangu ukiniuliza, improvement naiona kiuchezaji kwenye zile basic za mchezo wa soka, lakini ukiniuliza kwenye eneo la ufanisi wa kimbinu na kiufundi, nafikiri bado Amorim ana kazi kubwa ya kufanya ili kutengeneza kikosi ambacho kitakuwa na ushindani mkubwa sana na chenye ufanisi zaidi katika eneo la ushambuliaji.
Sawa, asante sana. Jambo lingine la muhimu, kuna hii tabia ambayo nafikiri ndio imetokea mechi dhidi ya Arsenal na dhidi ya Fulham. Manchester akisema timu kubwa hizi, Arsenal, whether ni Man City, Liverpool, wachezaji nafikiri wanakuwa kwenye adrenaline rush. The way they perform, kila kitu wanafanya vizuri sana na wanajaribu kupata matokeo kwenye mechi hizo husika. Lakini wakija kwenye mechi za kawaida hizi ambazo tunatarajia ziwe mechi rahisi, wanapoteana. Unafikiri changamoto hapo inakuwa nini hasa? Kwa nini mcheze vizuri dhidi ya Arsenal ambayo ni timu ngumu, alafu mcheze vibaya dhidi ya Fulham? Yaani kwa nini hawezi kutransform ile performance ya mechi dhidi ya Arsenal wakaleta ile ile kwenye mechi dhidi ya Fulham? Shida inakuwa nini? Sillo, umenipata au umepotea? Swali langu umelipata? Jackson?
Ndio, naona kulikuwa kuna changamoto kidogo ya mtandao na kusikia sasa.
Ah, okay, sawa. Swali langu ulipata?
Naomba urudie swali, sikukusikia vizuri.
Nilikuwa nasema kwamba kwa nini ukiona jinsi ambavyo kulikuwa na tatizo hili la msimu uliopita kwamba mechi kubwa Manchester wanacheza vizuri sana alafu mechi ndogo wanapoteana. Kwa nini timu inashindwa kutransform ile performance ya mechi dhidi ya Arsenal na kuleta ile ile dhidi ya Fulham? Changamoto hasa inakuwa nini kwenye timu?
Nafikiri hapa kuna issue ya saikolojia kwenye issue za coaching principles hizi. Kuna kitu cha saikolojia ambacho wachezaji wenyewe huwa wanacho. Hii ni issue ambayo haijakaa kimbinu wala haijakaa kiufundi, ni issue ya saikolojia. Wachezaji hata wakikaa kambini wenyewe kuna namna ambavyo huwa mechi kubwa huwa wanazichukulia katika uzito wa hali ya juu na kutengeneza concentration kubwa sana, lakini inapokuja kwenye hii michezo midogo wachezaji mara nyingi huwa wanachukulia kama michezo ya kawaida. Kwa hiyo sasa hii ni issue ambayo nafikiri kwa sababu United nao ni timu kubwa, timu ambayo ina facilities zote. Hii ni kazi sasa ya watu wa saikolojia kukaa vizuri na wachezaji, kuwashauri kwamba katika kila mechi ni ya muhimu kutafuta alama tatu, sio kwa sababu mechi hii tunaona tunaenda na kucheza na timu ndogo basi hata concentration ya mchezo iwe chini. Kwa hiyo nafikiri hii issue haijakaa zaidi sana kimbinu na kiufundi, imekaa zaidi saikolojia tu ya wachezaji. Kuna baadhi ya mechi wachezaji wanachukulia kwa uzito kwa sababu wanaona labda hii ni timu kubwa, kwa sababu ukiangalia hata United namna ambavyo imecheza na Fulham na Arsenal ni mbingu na ardhi, ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo nafikiri hata concentration ya wachezaji ilikuwa chini, ni issue tu ya saikolojia, wachezaji kuwekwa sawa. Ndio maana hata kama ulizungumza hapo awali, Amorim alizungumzia issue ya mentality. Kwa hiyo nafikiri pia mentality ya wachezaji pia inapaswa kuwa sawa, haijalishi ni aina gani ya mchezo ambao wataenda kuucheza.
Yeah, asante sana. Tuongelee swala la mwisho hapa ambalo naona watu wengi wanaulizia kwenye comment hapa. Tumeona baada ya hii formation ambayo anatumia baada ya kuja Cunha, Mbeumo na usajili mwingine, inaonekana kama Kobbie Mainoo amekosa nafasi kwenye timu ya kwanza ya Ruben Amorim, na kumekuwa na taarifa leo kwamba huenda pia akajaribu kutafuta nafasi ya kuondoka klabuni. Wewe unaonaje? Je, Kobbie kweli ana nafasi ama unafikiri kweli? Swali moja linaulizwa hapa kwamba kaka, mtu anauliza hapa anaitwa Pascal Njema, anasema kaka, nikuulize kwa kikosi unachokiona wewe, je, ni kweli kwamba Kobbie Mainoo hawezi kupata nafasi ama Ruben Amorim anazingua?
Nafikiri kwa maoni yangu ni kweli. Kwangu nafikiri Kobbie Mainoo kwa sasa hivi nafasi yake kwangu hata mimi siioni kwa maoni yangu binafsi, kwa sababu United sasa hivi ina aina ya wachezaji wengi ambao kiukweli wanastahili kucheza nafasi ambazo Kobbie Mainoo anacheza tena kwa ufanisi wa hali ya juu. Kwa hiyo ukiangalia kwa sasa hivi wachezaji ni wengi. At least msimu uliopita unaweza ukasema United ilikuwa inakosa baadhi ya wachezaji kadhaa katika eneo la ushambuliaji, kwa hiyo kumtumia mtu kama Kobbie Mainoo ilikuwa inaenda kuongeza ufanisi, lakini kwa sasa hivi na nafikiri kwa sababu ni kijana mdogo ambaye umri pia unaruhusu, si vibaya kwenda kutafuta timu nyingine ili kulinda kiwango chake. Lakini kwa United kwa sasa hivi kwenye hili nitamtetea Ruben Amorim kwa sababu nikiangalia ukubwa wa kikosi cha United sasa hivi, upana wa kikosi na ukitazama pia ugumu wa ligi, sioni nafasi ya Kobbie Mainoo katika kikosi cha kwanza cha United, na si tu kikosi cha kwanza, hata kikosi ambacho kitacheza mchezo wowote ule itakuwa ni nafasi yake finyu yeah, labda
Wa kesho au wa kesho? Maana kesho kuna Carabao dhidi ya Grimsby. Sasa sijui hata Kobbie atacheza na hiyo, nafasi kucheza hiyo inaweza ikawa ni safari sasa.
Sasa asipocheza na hiyo itakuwa changamoto, lakini kwenye mechi za ligi kuu soka nchini England kiukweli Dr. Nandez tutasubiri sana kumuona Kobbie Mainoo uwanjani tena.
Kaka umeongea kwa uhakika sana mpaka watu wanaogopa. Ni kama vile Kobbie hana maisha. Sasa Ruben Amorim unajua alipoulizwa
Ndo uhalisia, ndo uhalisia.
ndio uhalisia ni kweli. Ruben Amorim alipoulizwa alisema Kobbie sasa hivi kwa kusema ukweli aliwaambia waandishi wa habari kwamba Kobbie anapambania nafasi na Bruno. Sasa hilo ni kama go ahead, yani ni kama mstari mwekundu, kwa sababu we all know kwamba ikiwa mtu anapambania nafasi na Bruno, you'll never drop Bruno kwa ajili ya Kobbie. Kwa hiyo ni kama alikuwa anajaribu kutuambia kwamba jamani, msubiri, msubiri sana, kwa sababu kama nafasi yake ndio anacheza Bruno, ni lini Bruno atakuwa drop kwa ajili ya Kobbie? Maana asubiri mechi za kawaida sasa za kumpumzisha Bruno, za rotation ili acheze. Otherwise kama ulivyosema, I don't think there is a way ya Kobbie kupata nafasi.
Ni ngumu kiukweli Dr. Nandez kwa sababu Bruno Fernandes kama kuna roho ya timu iliyobaki kwa United, yani ama ile backbone, kwa maana uti wa mgongo wa Manchester United kwa sasa hivi bado ni Bruno Fernandes. Kwa hiyo nafikiri itakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo hizo tetesi zinazomhusisha kuondoka nafikiri angezifanyia uharaka zaidi, si ya kimaisha, kwa sababu ni sehemu ambapo mchezo wa soka unamuingizia fedha kuendeleza maisha yake.
Changamoto ambayo naiona hapa ni kwamba Inaweza ikawa ni cycle ya kujirudia. Kwa mfano leo unaweza kusema kama Kobbie Mainoo hafiti kwenye mfumo wa Ruben Amorim kutokana na aina ya watu alionao na mfumo anaotumia. Leo unamuuza Kobbie Mainoo, maybe of course tunajua kila mtu anajua uwezo wa Kobbie Mainoo kwamba ni mchezaji mwenye kipaji cha hali ya juu sana. Lakini kwa hali ya sasa hivi na formation ambayo anatumika na wachezaji waliopo sasa hivi huenda apate nafasi. Lakini sio kwamba ni mchezaji mbaya. Alafu leo unamtoa kwenye timu, labda unamuuza kwa thamani ya kawaida tu, alafu anaenda kwenye timu zingine huko. Alafu baada ya miezi miwili au mitatu Ruben Amorim naye anafukuzwa, hana maisha. Alafu ulimfukuza mchezaji kwa ajili ya kocha fulani ambaye hakufiti kwenye mfumo wake. Hauoni kama hii ni cycle ile itakuwa inajirudia kwamba tunakuwa tunafanya yale yale kila siku? Tunauza wachezaji hawafiti kwenye mfumo wa kocha, anakuja kocha mwingine anafukuza, na yani inakuwa ni vurugu mechi tu. Klabu ambayo inaendeshwa vizuri, do you think inapaswa kufanya hivyo?
Sasa unajua kuna muda bwana, lazima tukubali mchezaji anapokosa nafasi ya kucheza ni wachache sana ambao wanavumilia. Kwa hiyo sometimes haya mambo si kumlaumu tu kocha mwenyewe, mchezaji ukumbuke kila mchezaji ana uongozi ambao unamshauri kuanzia mawakala, mameneja na wasimamizi wengine. Kwa hiyo nafikiri hapa tutamlaumu tu mwalimu. Kuna muda pia wachezaji wenyewe ili kulinda viwango vyao lazima waondoke. Kwa hiyo kuna muda unakuta mwalimu si kwamba anahitaji mchezaji aondoke, hapana, lakini mchezaji mwenyewe tu ile anafika wakati anajishtukia tu kwamba sasa nikiendelea kusalia hapa nafasi yangu ni finyu, sitoweza kulinda kiwango changu. Kwa hiyo kuna muda si kwamba uongozi unahitaji mchezaji aondoke ama benchi la ufundi, hapana, ni mchezaji mwenyewe anaamua kuondoka kwa ajili ya maslahi mapana ya maisha yake ya kisoka.
Ya, kweli kabisa. Asante sana, nafikiri tumepata content nyingi za msingi. Naomba nisile muda wako mwingi sana. Nimejua nimekutoa mazoezini huko, lakini angalau tumepata wasaa huu mfupi wa kuweza kupata mambo. Nafikiri watu ambao walikuwepo leo wamefanya vitu vingi sana, lakini ni muda ambao haukuwa rafiki kwa watu wengi. Kwa hiyo naona chats zilikuwa chache, lakini angalau tumepata na wengi wataikuta hapa video, itakuwa rahisi kwa kuweza kufanya reference. Naomba waahidi ambao wapo hapa kwamba itakuwa sio mara ya mwisho kufika hapa, na pia uambie mahali ambapo wanaweza kupata pia tofauti na hapa United Redverse.
Ya, nafikiri kwanza ni kushukuru pia Dr. Nandez kwa nafasi hii ambayo umenipatia. Kama ambavyo umezungumza hapo awali, umesema muda sio rafiki. Nafikiri wakati mwingine tutajaribu kuangalia muda ambao ni rafiki zaidi kwa wadau wetu hapa ili waweze kufuatilia kwa urahisi zaidi. Lakini kwangu mitandaoni, kwa kuwakumbusha tena, napatikana kwa jina la Jackson Sillo. Ile Sillo ni SILL alafu O. Katika mitandao yote ya kijamii napatikana kwa jina hilo. Kwa hiyo mimi niwaambie huu ndio mwanzo tu, tutaendelea kushirikiana na nashukuru sana katika nafasi hii na kujumuika hapa pamoja nanyi.
Asante sana mzee, nakushukuru sana kwa muda wako, asante sana. Tutakukaribisha tena wakati mwingine ukipata wasaha uje hapa utupatie content nyingine nzuri zaidi, na nafikiri nimeandika hapo link ya handle yako ni Jackson ya JACKSONSILLO. Ni sawa eh? Nafikiri hapo watu itakuwa rahisi kukupata huko kwenye mitandao mingine ya kijamii, itakuwa rahisi zaidi kukupata.
Yeah, sawa.
Karibu sana wakati mwingine hapa United Redverse, tutakuwa tuna angalau tunapata nafasi ya kuweza kuzungumza mambo kadha wa kadha kuhusu klabu yetu pendwa ya Manchester United. Naomba nikutakie jioni njema mzee wangu.
Okay.
Guys, huyu alikuwa ni Jackson Sillo ambaye tulikuwa naye hapa kwenye session ya leo. Ameweza kutupatia madini mengi sana. Nafikiri kwa wale ambao mmekuwepo hapa live, nafikiri mmefurahia yale madini ambayo ametupatia. Tutakuwa tunafanya hivi kila siku, tunapata watu mbalimbali ambao wanajua soka vizuri, wanakuja hapa kutusaidia mambo mbalimbali ya kiufundi. Kwa wale ambao mlikosa live ya leo, msisite, itakuwepo hapa, mtaweza kuipata tena hapa, video yote itakuwepo hapa.